الرحيم.
Jamani, nyinyi mmekuja hapa kuomba kweli kabisa, lakini mimi kidogo nina kijihusiano kizuri na Mwenyezi Mungu, kwa hiyo ninamuomba mie Mungu, mie sio mfanyaji. Yeye anafunika funika pale wakati mwingine kwa kutaka ile kuadhimiwa na nini na nini, na mambo hayaweki sawa, matokeo yake anakuja kufa watu wanamwabudia, ili atakuja kuwajibika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabisa. Nimekwenda Kilwa mimi nimekuta makaburi yanatukuzwa na kusafishwa na watu kulizana pale, unasikia sana msikitini hakuna anaokwenda. Sasa mazingira haya mwenyewe ndo aliandaa ile kubusiwa busiwa na ikramu ikramu ile, kwa hiyo kuwafahamisha ile haki ya kuwafahamisha kufanya hivyo. Taswali anaambia sio mimi, huyo Allah karibu, yuko karibu yenu, muelekeni yeye. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib, waja wangu wakikuuliza kuhusu mimi mwambie mimi niko karibu, wala hana sijui. Wengine wanafanisha ndio bwana, sawa, ile tunakubali Mungu anawajibu wote, lakini hapa duniani hapa Ikulu hapo kuna watu wengine akikushika mkono moja kwa moja unakwenda Ikulu na unalizungumza lako na linapitishwa. Si wapo watu kama wao? Ndio wapo. Sasa ina maana wewe Mungu ndio utakaomfananisha na Kikwete? Yeye kashasema mimi sina haja hiyo, mtu anakuja tu kwangu moja kwa moja nampokea. Mungu si Mkapa mpaka upate sijui kukushika mkono, wala si Kikwete. Mwenyezi Mungu mwenyewe, nyinyi wote waja wangu nimekuumbeni, niko karibu na nakujibuni, jipinde, omba, mwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ujue tu namna kule kumuomba, ujifundishe. Qalu ya Salih, wanajibu wale baada ya maneno yote haya mazuri yenye hikma za hali ya juu, qalu ya Salih qad kunta fina marjuwan qabla hadha, ewe Salih, ewe Salih, wewe qad kunta fina marjua, ulikuwa wewe katika jamii yetu hii mtu mwenye kutegemewa kabisa, mtu mwenye kutarajiwa. Na kweli Salih namna kama kawaida ya mitume wote, kabla hajapewa utume, zile akhlaqi zake, upole wake, hikma, Mwenyezi Mungu alikuwa akampa mambo yote, akampa hikma, akampa upole, akampa akhlaqi nzuri. Watu watafanya mavage yao, kesi zikashindwa kuamuliwa, lakini wakifika kwa Saleh anafanya nini? Muamuzi wa kesi zao katika matatizo yao, Saleh yuko mstari wa mbele, katika sherehe zao wako pamoja, katika msiba wako pamoja, walishirikiana naye mia kwa mia na wakamweka mbele. Ndio anaambia kad kunta fina marjua, wewe ndo bwana ulikuwa wewe bwana wewe fina marjuan, mtu mwenye kutarajiwa, mwenye kutegemewa kwa mwenye, tena tutaka kukufanya wewe ndio kiongozi wetu. Au kabla hajapewa utume, tutaka kufanya wewe ndio kiongozi wetu kabla hadha, kabla habari zako hizi za kiajabu ajabu ulizoleta. Sasa unatuletea mambo gani wewe? Mbona ulikuwa mtu mmoja safi sana? Kad kunta fina marjuwan qabla hadha, wewe ulikuwa mtu mwenye kutarajiwa, mwenye kutegemewa, tena tulitaka kufanya wewe ndio kiongozi wetu bwana, kiongozi mtarajiwa, rais mtarajiwa. Kabla hii habari zako hizi, atanhana an na'budu ma ya'budu abaun, unakwenda kutukataza kuviabudia au kuwaabudia wale waliokuwa wakiwaabudia wazazi wetu. Atanhana, unatukataza an na'budu, kuabudia ma ya'budu abauna, vile vilivyokuwa vikiabudiwa na baba zetu. Kutuambia sisi hatuna akili, maana yake hawana akili waliotangulia vile vile. Sisi tuna mila zetu bwana, tuambie kitu. Hii dini kweli dini mahala pake, lakini tuna mila za mababu zetu lazima. Au vipi? Juzi hapa Tanga hapa kuna ndugu yetu mmoja amefoa na mkewe, alikuwa akiishi naye Mbeya huko, amefariki. Kwa muktasari, kenda pale ndio wazee wa Kisambaa wale na mila zao zile, wanaambia sasa hapa shekhe wangu, kwa kuondoa nuksi baada ya msiba, kwa kuondoa nuksi hii kuna mambo mawili. Kwanza atafutwe binti mmoja, tutafute au katika hao utafute umuingilie kwanza, ndo nuksi itaondoka. Kinyume na hivyo tutaendelea kufa asubuhi na jioni. Hizi ndo mila zetu. Wallah, kaka kafa, kaka, mambo ya mpaka leo yapo. Kafa Mwanamke yule alomwacha kaka yule ndugu yake ndo akwenda kumuingilia kwa siku ile ili kuondoa nuksi, na akitaka ndo anajichukulia moja kwa moja, hakuna chaeda. Naona ni Waislamu wanajifanya Waislamu wa hakuna chaeda, hakuna chochote, lakini lazima wakumuingilia yule. Kinyume na hivyo mtihani. Zayyana lahum shaitanu a'malahum, shaitani amewapambia ya mambo. Yule bwana akaambia, naomba munihakikishie kwa kufanya hivyo ndio kweli hatokufa mtu katika kijiji hiki, katika ukoo wenu. Kwanza nataka atoke mtu anithibitishie hilo. Jambo la pili, mnithibitishie mambo haya si yanafanyika, mbona mnakufa asubuhi na jioni? Sasa kipi kitachozuia mimi baada ya kufanya tendo hili ha? Sasa mimi nakwambieni sio hilo tu, hata mliniambia huu mchanga huu nichukue hapa nimwage pale kuondoa nuksi, siko tayari kufanya hilo. Daima akasimama mzee mmoja juzi, hata siku 40 hajafika naona. Simama bwana mmoja katika wale wazee, kuna yote mwenye hoja hapa kuhusu hilo jambo? Watu wote kimya. Basi mimi kama mzee hapa nasema upumbavu huu kumbe ni upumbavu, kuanzia leo usifanyike tena. Sawa. Patikana mtu mmoja mwenye msimamo, balaa limeondoka shekhi wangu, yakaisha, yakapitishwa kwamba ujinga huu kwanza. Juzi shekhe, juzi binti wa bwana mmoja Tanga pale anaitwa Habibu Saleh. Haya Rabbi. Kwa hiyo ni habari ndio hizi, atanhana na'budu ma ya'budu aba ana abauna fa'il, unakwenda kutukataza kuabudia vile walivyoabudia wazee wetu. Tuna mila zetu sisi, tuna desturi zetu sisi. Sasa ndio mtihani wenyewe. Subhanallah. Wa innana la fi shakkin mimma tad'una ilayhi murid, na kwa ukweli hakika yetu sisi tuna shaka kubwa na wasiwasi mkubwa mimma tad'una ilayhi, kwa hiki unachokilingania wewe. La fi shakki, tuna shaka kubwa, alafu raib na wasiwasi uliokuwa mkubwa kabisa. Haiwezekani bwana. Yani wao yani wanaangaliana wao kwa wao, waangalia haki waangalie, haiwezekani kabisa. Saleh alayhi salatu wasallam akawajibu, ya qaumi, enyi watu wangu, araaitum, umeona usulubu, hakuna matusi hapa, hakuna kashfa hapa, ni makafiri wakubwa, washenzi wakubwa, hamuelewi. Taratibu ndio kilichokosekana leo. Mwangalie swali hapa. Qala araaitum in kuntu ala bayyinati min rabbi, nipeni habari kama mimi nitakuwa niko yani naeleza mambo yaliyokuwa wazi kabisa, tena si yangu haya, ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yako wazi ya uhakika. Si hayo tu, wa atani minhu rahma, na Mwenyezi Mungu amenipa mimi rehma hii kubwa, amenipa huu utume, ni rehma kubwa, ndio nyenzo pekee, kitatuzi pekee cha kutatua matatizo ya mwanadamu ya duniani na akhera, nubuwa, kuwepo kwa utume, ujumbe wa Mwenyezi Mungu ufikishwe katika dunia, ndio usalama wa wanadunia. Na ndio maana kiumbe wa kwanza kuumbwa aliumbwa Adamu mtume, bila kuwepo mtume balaa. Wa atani minhu rahma, na amenipa Mwenyezi Mungu, imenijia au atani, amenipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rehma, amenipa utume. Faman yansuruni min Allah in asaitu, anaambieni nani tena atakayenisaidia mimi akaninusuru mimi nitapomwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Bimaana nikikubaliana na matakwa yenu ya kishenzi ya kiajabu ajabu haya, maana tumeshirikiana. Kule kukubaliana au kunyamaza kimya, na maana tumeshirikiana, na kama tumeshirikiana, ikishuka kisago mimi na nyinyi sote tunaingia huko. Hii ni haki Mwenyezi Mungu amenifahamisha. Amenipa haki Mwenyezi Mungu na nimeileta, na amenipa rehma moja kubwa. Nyinyi mnaona balaa dini, mnaona ndio kizuizi cha maisha yenu, dini mnaona ndio inakurejesha, inarejesha nyuma maendeleo yenu. Si sawa, hiyo sio sawa, ni rehma moja kubwa. Kwa hiyo faman yansuruni min Allah, ni nani atakayenisaidia mimi akanizuia na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akanikinga na adhabu ya Mwenyezi Mungu? Ina asaitu, kama nitamwasi Mwenyezi Mungu. Kumwasi Mwenyezi Mungu nakusudia kukubaliana kwa hawa, kukubaliana nao ndio kule kumwasi kwenyewe. Ama mitume wao maasumun, wamehifadhiwa na maasi kabla ya utume na baada ya utume. Maasi yao yanakusudiwa kule kukubaliana na hayo mnayozungumza mimi. Fama tazidunani ghaira takhsir, kwa hiyo nyinyi hamtoniongezea mimi, ma tazidunani, hamtoniongezea mimi isipokuwa hasara tu. Kifuata tu hayo mnayotaka. Sasa hivi ndivyo inavyotakiwa, Sheikh. Sio mtu unaburuzwa buruzwa. Haki utakayofikisha lazima watatokea watu walotamaniwa, walotawaliwa na yao, walotawaliwa na nafsi, walotawaliwa na dunia na kusukuma sukuma na shetani. Watataka walete vitu vyao, watataka walete mambo yao tena kupitia kwako. Kwa hiyo hawa lazima, shekhi wangu, kule kukubaliana nao tu hasara ya dunia na akhira. Fama tazidunani ghaira takhsir, mimi kama nitakubaliana na hiyo upuuzi wenu huo, basi hamtoniongezea isipokuwa hasara tu na kudhalilika katika hii dunia. Wa ya qaumi, miongoni mwa mambo ubishi, si kwamba kweli wanaitaka haki, wallahi si kwamba kweli wanataka haki. Tumeshaona mara nyingi tu mtu anafahamu kwamba haya ninayozungumza mimi nazungumza tu, aima kwa kwenye kikaratasi kukiona au kumsikia mtu tu akisema, sina ushahidi nayo, sijayahakikisha wala sijayaona kwa jicho langu nikashuhudia hasa, lakini kuna kimaslahi fulani. Jua mimi bwana nimeajiriwa labda na huyu mwajiri wangu akida yake iko hivi, na kuhusu kikundi hiki akida yake iko hivi, na miongoni mwa mikakati yake nikipige vita hiki, basi hata ikiwa haki mimi nitapiga vita tu, ili mradi nisiharibu ajira yangu. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hawa mabwana nao walileta ubishi kama huo, wakaambia wewe Saleh, kama wewe mtume wa kweli wewe, lile jabali lile pale unamuonesha lima shekhe, lina jiwe tupu, mlima wa jiwe, atoke ngamia pale tena mwenye mimba na atuzalie mtoto tunamuona, hapo tutakuamini kwa wewe mtume wa kweli. Jamani, kweli mtaamini? Tutaamini. Kaondoka, kanyanyua mikono Saleh, kamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kweli jabali likapasuka, wanaona, na akatoka ngamia na mimba, na akawazalia mtoto mbele ya macho yao pale. Saleh anaambia sasa, mlichokitaka hicho, hadhi naqatullah, huyu ni ngamia wa Allah huyu. Ana miujiza mitupu, ngamia wa Allah huyu, lakum aya, kwenu nyinyi ni ishara kubwa na ni miujiza mikubwa hii, ishara kubwa ya kuonesha kudra na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Aya, ishara kubwa ya kuonesha kudra na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hali kadhalika miujiza, ina maana miujiza kwenu ni miujiza ya wazi kabisa. Fadharuha taakulu fi ardhillah. Kwa hiyo wakapangiana sharti za ngamia huyu, kwa siku moja maji atakunywa yeye, kuna kisima cha kijiji hapa zinakuwa zamu yake. Siku ya pili mtakunywa nyinyi, na nyinyi mna ruhusa ya kunywa maziwa yake. Na alikuwa ngamia wa ajabu, maji ya kisima kizima alikuwa anayasafisha kwa siku moja, na ngamia huyo alikuwa maziwa yake walikuwa wakinywa wanakijiji wote wanakunywa. Siku ya pili siku yenu. Naam. Fadharuha taakulu fi ardhillah. Kwanza sharti zake huyu, mumuache ale katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hususu anywe maji kwa uhuru kabisa. Wala tamasuha bisuin, wala msimguse kwa lolote, kwa baya lolote. Hakemewi huyo, hapigwi huyo, hafanyi lolote huyo. Mkifanya hivyo, mkileta ubishi sasa, mtakuwa mmetangaza vita na Mwenyezi Mungu. Fayakhudhakum adhabun qarib, itakuja kukumbeni adhabu iliyokuwa karibu, sio mbali. Utaona huko mbele ya safari, hapa hakuna mbele ya safari, hapo kwa hapo, hii itakuwa tabu. Sio anasema bwana nani kenda akarudi huko, taangalia tukifa ndio tutakwenda kuona huko huko. Hii haiko hivi. Yaakhudhakum, itakukumbeni nyinyi adhabun qarib, adhabu ya karibu kabisa, kama mtamfanyia unyama wa aina yoyote huyu. Faaqaruha, aqaruha, hawakusikia. Wakam iqar manake si kumchinja, kumkata miguu. Kwa miguu kwa upande wa nyuma kuna ile mishipa ile fulani inayokwenda kwenye kisigino huko, ile mishipa ile wakaikata ile, manake ile asili yake damu ikianza kwa kutoka, ukikatwa mshipa huu, hata tone la damu haliwezi kubakia katika mwili wako, inachujika kisawasawa. Wakafanya hivyo, wakamkata miguu yake.
Wakana, ndio ile tuliambiwa kule katika surati An-Naml kama sikosei, wakana fil madinati tis'atu rahti yufsiduna fil ardi, katika huu mji huu wa hawa Thamud hawa walikuwepo watu kama 9 hivi, kigengi cha wahuni hiki kikakaa. Sasa hii taratibu gani bwana? Sijui mara ngamia anywe kesho, sisi tutakaa watu wazima na akili zetu tukamtiiti ngamia, tumalize habari hii bwana. Wanawake ndugu zangu, mashetani wakubwa. Katokea mwanamke mmoja anaitwa Zunaira. Huyu Zunaira huyu akamfuata bwana mmoja anaitwa Qidari bin Silaf. Qidari bin Silaf anaitwa Qidari bin Silaf, kazaliwa na bwana mmoja anaitwa Silaf, lakini ukweli wa mambo huyu Silaf si mwanawe huyu, alikungutiwa huyu mwana wa haram. Baba yake mmoja akiitwa Saiban, Sahiban ndo baba yake huyu, maana yake ndo kivyao, maana yake ni baba yake, lakini jamaa si mwanawe, mwana wa haramu huyu. Sasa akamfuata akamwambia, li arba'a banatin, mimi nina mabinti wanne, nina mabinti wanne. Ina aqarta, kama wewe utamuua yule ngamia naqata, falaka ayihinna shi't, katika wale mabinti zangu wanne yoyote unayomtaka ni wako wewe, au ukitaka hata wote charaza, ruhusa. Awesha kwangu. Mwanamke huyu anamtayarisha huyu Qidari bin Silaf. Akatokea mwanamke mmoja naye. Kwa hiyo wale mabinti wanne waliotayarishwa na huyu mwanamke watano na huyu Qidari wa sita. Akatokea mwanamke mmoja naye anaitwa Saduq. Huyu Saduq akamfuata ibna ammi, mtoto wa nani? Wa ammi yake, wa baba yake mdogo, anaitwa Misra au Masru', lakini ni Misra. Akamfuata akamwambia, wewe ukimuua yule ngamia yule, ukimchinja vote kama umfanya, ukimmaliza, mimi wako, garagaza unavyotaka. Wanawake sasa hawa, hii kundi hili la hawa pamoja na yule, kwa hiyo jumla ilikuwa kana fil madinati tis'atu rahtin. Wakamfuata yule ngamia shekhe huyu Misra, huyu ndio akampiga mshale, na huyu Qidar bin Silaf yeye ndio akamkata miguu ile ngamia akaanguka, ikawa sababu ya kifo chake. Yule mtoto wa ngamia yule akapanda kwenye mlima ule akapiga kelele za aina mbili zilizotingisha mji mzima ule, kisha akapotea. Faakaruha, wale walimchinja huyo ngamia, bi maana walimkata miguu yake. Baada ya hapo pale pale Saleh alayhi salatu wassalam akawaambia, faqala Saleh akawaambia, tamatta'u fi darikum thalathata ayyam, haya mimi nakupeni muda wa siku tatu, kama atabakia mtu hapa baada ya siku tatu. Tamatta'u, stareheni, kaeni, mabingwa nyinyi mnataka kupambana na Mwenyezi Mungu. Fi darikum, ndani ya hayo majumba yenu, thalathata ayyam, siku ngapi? Siku tatu. Siku tatu, zaidi ya siku tatu, natoa masaa 72. Hapa hamna cha nini wala cha nini, mtamalizika wote. Sasa siku tatu tutaona, siku tatu au vipi? Tuziache. Dhalika wa'dun ghairu makdhubin, hiyo ni ahadi. Allah anasema dhalika wa'dun, hiyo ni ahadi ghairu makdhubin, isiyokuwa na uongo wa aina yote. Mwenyezi Mungu kaisadikisha. Dhalika wa'dun, hiyo ni ahadi aliyoitoa Saleh. Tamatta'u, endeleeni na ushenzi wenu. Thalathata ayyam, na kupeni muda wa siku tatu, kaeni ndani ya majumba yenu na hizo raha zenu na ushenzi. Mnashangilia, mmeshinda, shangilieni huo ushindi wenu, lakini nakupeni muda wa siku tatu. Allah anasema dhalika wa'dun ghairu makdhub, hiyo ni ahadi ambayo ghairu makdhubin, isiyokuwa na uongo wote ndani yake. Falamma jaa amruna, basi ulipofika wakati wa kuangamizwa, ulipofika wakati wa kuangamizwa, najaina, taratibu ni ile ile, wenye imani, wenye takwa, wenye dini ndio atakaokoka katika kila aina ya janga. Najaina salihan walladhina amanu ma, tulimuokoa Saleh na wale waliokuwa pamoja naye. Wanasema walikuwa kama watu 4000, kama 4000 hivi. Birahmati minna, ni kwa rehema zetu tu. Hakuna atakayesalimika kwa ujanja wake wala kwa ibada yake wala kwa uchamungu wake, kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Ili hizo rehema za Mwenyezi Mungu uzipate, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna njia amezionyesha, kila mmoja hizo kuzielewa ni muhimu sana.
Kwa hiyo tulimuokoa Nuh Salih alayhi salatu wassalam na wale walioamini pamoja naye, birahmati minna, kwa rehema zetu, min khizyin yaumi idhin, kutokana na khizyin yaumi idhin, khizyin fedheha, fedheha ya siku ile, kudhalilika na kufedheheka kwa siku ile. Mwenyezi Mungu aliwaokoa hawa Salih alayhi salatu wassalam na watu wake, min khizyi yaumi idhin, kutokana na kufedheheka na kudhalilika kwa siku ile. Inna rabbaka, hakika mola wako, huwal qawiyyu, ana nguvu, alaziz, mshindi. Allah mwenye nguvu, mwenye kushinda, mshindi, hakuna yoyote atakayemshinda anaweza kumshinda. Wa akhadha alladhina zalamu sayha, wale madhalimu makafiri washirikina wafuasi wa Nabii Saleh, wale walompinga Nabii Saleh, ukawachukua wao nini? Asaiha, ukelele. Alikuja Jibril alayhi salatu wassalam akapiga ukelele mmoja tu. Subhanallah, ukelele wa Jibril maskhara subhanallah. Wewe unaambiwa hizo radi hizo, wayusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi. Hiyo radi ile mvua ile mawingu yale, kuna malaika muakkal, malaika maalum walioweka kwa ajili ya mawingu. Hizi tani milioni 10 za mawingu pelekeni nchi fulani, hizi bilioni 2 pelekeni kule. Sasa lile wingu kuchungwa chungwa, huyu malaika tunaambiwa ana kifimbo chake kile, huwa anapiga piga. Sasa ile sauti ndio kile kimeta kidogo, kile kibakora chenyewe ndio ile radi lenyewe. Wengine wanasema kule kukemea, kukemea kwa nani? Kwa malaika, kuyakemea yale mawingu yake, kuyakemea kemea yale mawingu yale, kukemea kemea kwake ndio kishindo. Radi imeua watu wangapi? Vishindo huku mpaka vikombe vinatingisika ardhini, kule kukemea kemea tu. Mtu anakemea kemea vibuzi, kwani anatoa sauti kubwa kiasi gani? Sasa hiyo Jibril, wanasema Jibril alayhi salatu wasallam alikuja akapiga ukelele mmoja tu. Subhanallah, ukelele shekhi wangu, kelele. Wanufika fi suri, hiyo sur lile baragumu lile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alioliumba, ambalo ndio litakuwa sababu ya kubomoa bomoa mbingu saba, ardhi saba na vyote na milima. Watara aljibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab, watakunu aljibalu kal'ihni almanfush, milima yote siku hiyo itakuwa kal'ihni, kama pamba iliyochambuliwa alafu ikawa imesambaa hewani huko. Hali hiyo yote kwa kupuliza, kapuliza. Pumzi zina nguvu za kupeperusha mlima, pumzi za malaika, pumzi zake tu shaka wangu. Fikiria hiyo pumzi kwa kiasi gani. Na unaambiwa hilo baragumu lenyewe hilo ukubwa wake, hii dunia yote kama vile kuchukua ndimu ukaitumbukiza kwenye pipa, na mbaragumu mwenyewe ndio uko katika mdomo wa huyo Israfil. Hayo domo likoje shaka wangu? Naweza kuelewa shaka wangu? Pumzi ndio hizo. Tara aljibala tahsabuha jamidan, milima juu. Idha shamsu kuwirat, jua limekunjika kunjika. An-nujumu nkadarat, nyota zinaporomoka. Biharu fujirat, bahari moto. Kwa kupuliza. Pumzi zina nguvu hiyo. Je, ngumi? Teke lake huyo, kichwa. Kwa Mikaeli unaambiwa lau suqiya biharu dunia ma qatara minha qatara. Bahari za dunia nzima kama zingemwagwa kwenye kichwa cha huyo Mikaeli ambaye ana mbawa 12,000, mbawa moja tu akitandaza dunia nzima.